Hawa ni watoto kuniliko. Ni ciana nini, wanapendana, wanakulana, wanashitiana, wanafanya nini? So hiyo wapelekeni Kapunye. Kapunye ndiye anakuaga na hiyo obsession ya kuongelelea watu nini. Na Kapunye kwanza. Mnanikubusa. Kapunye, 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 nimeona ukiingililia Njoki. And I did not like that. Hata kwanza mami address wewe. Kapunye, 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 tafadhali, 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 keep off akina Njoki. These young girls are very young for you. I don't know what is wrong with this. Na tikuga na uru, lakini ni kama kuna miaka inafika akili inarudi nyuma. Kapunye, kama umefika hiyo miaka, enda huko Amerika kuna children's home ya wazee. Kuna children's home ya wazee. Ado makinya miaka yaku wanaenda wanapakiwa kama nini? Ita what ya? Wanawekwa parking. Wanaanza kuoswa huku, wanapaguswa paguswa. Please just go there to that children's home, go answer retirement huko. Answer retirement huko. Kapunye, washana na akina Njoki. Akina Njoki ni wasichana wadogo. Njoki ametoka juzi ameenda Gulf, ndio ameanza kutafutia mtoto yake kitu. Njoki alishagiwa na watu ya TikTok. Kapunye, I doubt ulishaga. In fact ulisumbua Chris sana juu hiyo mchango wewe. Ulisumbua sana MC Chris. It hurted you so much. Ilikuuma huku. Ati Chris amechanga akajengea Njoki. Ukaleta maneno, ukaleta maneno, baada sasa uko na maneno. Ona Chris anakuruka, Njoki anakuruka. Wewe unajifanya Sia. Kutukana mama yake Sia, Sia akakuja kwa inbox yangu akaniambia GITHAIGA, huyu anatukana Mathe, Mathe anakasirika sana, ananiuliza ni nini huyu bwana yako ananitukania. Mimi nikamwambia mambo ya Shukura hiyo kwanza washana nayo. The next day sister yake Sia akanitumia message refu akaniambia make sure you have given this to Shukura. Message nyingine mrefu baya. Wewe utigane na nyina weke aria, yani sasa mimi nikamwambia Shukura nikiororia nyina wake Sia. Ati mwali wa maitu tiga gwitigia, ni ukimwi anaonaga Shukura. Ukimwi nilipata kabla hujatahiri. Utanarua ri waru ino atanagucangithiria cia kurua ri ndari naguo. Okay? Nilikuwa na virusi kabla hujachangiwa pesa ya kutahiri. Hii tumekushangia juice. Hii umetahiri juice hii, warua juice hii. Unataka tubisana na wewe, ona wewe muhono. Mtu alishagiwa na Waruino. Pesa ya kutahiri imeshagwa na hawa wasanii ya kutahiri ya Shukura. Ndaruite ni hindi Waruino, ni Waruino huyu celeb huyu anaangukaga, huyu ndio aliapproach. Mam, wewe hana mami. Please. Abohonie kanyunyui. Ngwiraga kiria uhitukite nakio no itina. Shukurani matako tu uko nayo kubwa kuniliko. Nothing more. No itina wina leo inene kungira. Nothing more. Nothing ambayo inaweza tuma ni shida hapa nikibishana na wewe. Nothing. Gutiri tikanua nduri. Wanatuika ni ndanatuika Shukura yo. Tiga wewe wa rescue yo ni ndagire nginya mukingo kuo. Ndagire nginya virusi kuo. Mimi wewe niambie, mimi I cannot see you ati nihurume we Shukura Shukura ona ndarĩo koguo ki. No ũyũ na ndũngĩigua thoni. Mtu ameombewa pesa ya mshago ni uliza Waruino. Athiũrũrũka gũkũ na gabuku ta kũndũ gũkuĩtwo. Athiũrũrũka na gabuku, watu makienda Bruce Spring ako na kakitabu ndio haka. Karango, Karango witũ. Nĩ ũkwandĩkithia Shukura merĩ. Wambui witũ. Nĩ ũkwandĩkithia rĩu thwa mamu wĩna igana. You know. Sasa huyu anakuja kuniambia nini? Wakati kulikuwaga na free medical circumcision ya free. Ya free ũgacangĩrwo. Nĩ ũndũ rĩu ndũrua wĩ gĩthuri kĩnene ũkũ take time ũgĩkahona wĩkwo atĩa na ilikuwa free. Shukura, you want us to bishana kĩhĩ gĩtarĩ kĩrahona. Nyonyonyonyonyo GITHAIGA nĩ ũgũkua, GITHAIGA nĩ ũgwĩka, we ũgakua ũtuĩke cumbĩ ta mũka wa Loti kana ũgakua ũthikwo ati kaba GITHAIGA ata akorwo ngagĩthikwo na mbeca nyingĩ gũgũkĩra Shukura. Ĩĩ. Shukura hapana. Unaibia mpaka wakufi. Watu wamekufa, unaiba mchango. Unafanya nini? Unafanya nini? Unasha yani we masida mingi sana. Masida mingi sana. Niona I should not even be engaging him. Anyway, ehe, twende naro. Itina riu, no itina Shukura itina inene. Itina inene, sijui nini alikuwa anafanya nayo. Unajua hii mambo ya kumiminiwa inaweza kuwa alimiminiwa na tu protein. Tu protein tunasaidiaga wasichana. Sio squat peke yake. To squat.
Hey, sio squat peke yake, pia tunini tu protein. Tu protein tunasaidia. Leo shokolali kulingana na hiyo size. Hey, kulingana na hiyo size inaonekana kuna tu protein anaweza tuambia. Sio squat peke yake inafanyaga nini inanona. Eh? Hey, tu protein kumwagiliwa ndani tunanoneshaga pia. Na ukisikia mtu akisema kitu sana, Sukura, come out. Stop pretending. Stop pretending. Nikio utaandikaga mukaguo because you are not even of there. You are not even there. Come out my dear, kaboy, ka brother. Tia utinda ukipita huku na Kenyaga, unangojea Githaiga kutaje ndio uamke usiku mzima, uni address the whole night. As you address mimi niko hapa Boka the whole night nikitafuta lions. Nikitafuta lions. Nikitafuta huko hapo usiku mzima. Give me a break. Give me a break. Haya, mwari wa maitũ tiga gwĩtigĩra wamona ĩ, au tũkinyĩte twĩrerete na thĩna kuma twathitũkania wa kũrĩa na wa ikũmbĩ. Nikupone nasubuaga huyo mtoto ameibia watu wangapi? Watu wanakufa, wanakufa na jina ya Shukura. Wanafanya nini jina ya Shukura? Wengine wanafanya, yani kila mtu anaibaga tu Shukura. Hawa wasanii wote mama onaga makehitha. Hata ile siku ya Trisa Shukura hakukanyaga, alipatiana mchango. Ati ende ukapeane mchango huko mbele. Somebody came approached me. Huyu kijana anafanana Muigai. Ati Githaiga ndina mchango wa Shukura. Ndũgũthiĩ ũtangathe. Nikamuuliza, excuse me. You have a cogosity? You have a good cogosity? Mimi matagase mshango ya Shukura ndumucokerie. Ilibidi mwenyewe akatagase huko mbele. Ndaingĩrire because this person akona ni kama ule mwingine anaitwa Saku, MC Saku. MC uruire na andũ othe upate relevance hakuna. Umepigana upate relevance hakuna. Nyota hakuna. Unaona sijui watu wanaiba, unaweka kawibo hakuna. Uweka hata no hii ni hii ni hii, kila kitu inaanguka, kila kitu. Haya. Tutige cia Shukura, he is not even worth it. Shukura is not worth it. Washa wakabishane huko na watu wa mikorogo. Hiyo ni rika moja, level moja wa mikorogo Shukura. You know that karefo, that lika is one. Yeah. Akina anaitwa na watu wa Facebook. Akina Muthiora. Muthiora, Shukura wa mikorogo. Eh? Those are the things. Collins na bibi yake, ende mkaulize Kapunyi. Endeni mkaulize hiyo hiyo ya Collins na bibi yake, mkaulize Kapunyi. Hao ndio wako so much nini into it. Mimi watu wawili wanatobana na sina mtu wangu mimi mwenyewe, nitaanza kuongelea wawili wanatobana. Na ni watoto wadogo kuniliko wote. Collins is younger than me. The other guy is younger than me. Mimi at my age at 29 years. So inakusumbua at 35. Hata nashangaa inakusumbua nini? Ni kama hii mapenzi ya kina Nihani inawasumbuaga bure. Eh? Hawa ni watoto kuniliko. Ni ciana nini? Wanapendana, wanakulana, wanashitiana, wanafanya nini? So hiyo apelekeni Kapunye. Kapunye ndiye anakuaga na hiyo obsession ya kuongelelea watu nini. Na Kapunye kwanza. Ah, mnanikubusa. Kapunye, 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 nimeona ukiingililia Njoki. And I did not like that. Hata kwanza mami address wewe. Kapunye, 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 tafadhali, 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 keep off akina Njoki. These young girls are very young for you. I don't know what is wrong with this. Na tikuga na ũru, lakini ni kama kuna miaka inafika akili inarudi nyuma. Kapunye, kama umefika hiyo miaka, enda huko Amerika kuna children's home ya wazee. Kuna children's home ya wazee. Andũ makinya miaka yaku wanaenda wanapakiwa kama nini? Ita what ya? Wanawekwa parking. Wanaanza kuoswa huku, wanapaguswa paguswa. Please just go there to that children's home, go answer retirement huko. Answer retirement huko. Kapunye, washana na akina Njoki. Akina Njoki ni wasichana wadogo. Njoki ametoka juzi ameenda Gulf, ndio ameanza kutafutia mtoto yake kitu. Njoki alishagiwa na watu ya TikTok. Kapunye, I doubt ulishaga. In fact ulisumbua Chris sana juu hiyo mchango wewe. Ulisumbua sana MC Chris. It hurted you so much. Ilikuuma huku.
Ati Chris amechanga akajengea Njoki. Ukaleta maneno, ukaleta maneno, baada sasa uko na maneno. Ona Chris anakuruka, Njoki anakuruka. Wewe unajifanya, hey, Chris alikula Njoki, Chris alisaa na Njoki. Wewe unajua nani alisaa? Wewe ni mkuga. Wewe ni mkuga. Unajua kuliko baba na mama. Unajua kuliko baba na mama wewe. Are you a mkuga? Unadhani hata wakioana, where is your problem? Kwani Njoki haezi olewa na Chris? Is it an issue? Njoki akiolewa na Chris, wewe umeolewa na wanaume watatu, wote wamekufa. What is wrong? Wewe you are a widow. Widow times 3. Unaona kama virusi tuko na stage 1, stage 2, stage 3. Wewe uko widower, widow stage 3. Uragite atatu. Umepita na tatu. Wewe umekuwa umesha graduate. Unakuja huku unaanza kusumbua na mama kichwa gumu, kichwa baya. Daktari anamwambia toka hiyo TikTok, itakupea wewe stress, you'll go mad. Unaenda 1 week, unarudi bio. Una shida huku na masuedo ukisuguka. Aferi sijui kama ni wasimu unakuwa nayo ama nini. Na uko hapo na mama yako hapo una entertain mkiongelea Njoki old haro kitikamwite mara ya makuru na githungu no mwimo akina Magithacha mashosho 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 Magithacha at your age mnataka mkae chini muongelee wasichana wadogo. Look at you. Na watu useless wameshindwa na maisha huko majuu, akina JB Kiparagoto, watu tuko hapa tunafanya nao tap tap, na mko majuu, mko America. Mtu ako America anashindaga 9 hours on TikTok, 9 hours with a synthetic wig ya plastic, ukiongea Kisugu. Let me tell you, you know, even in that kolo kolo ni mboka ngorongoro kapunye huchangangi, hata ikiwa ni mboka haikuhusu wewe, huchangagi kitu huku, hauchagagi mataga, huchagi, huchagiagi watu wanajengewa, hufanyagi nini, kazi yako ni kuscrutinize, kuscrutinize, kuscrutinize. It does not concern you. Kapunye does not concern you. Like I have said, Kolo is younger than me. The wife is younger than me. Kama mimi naaibika kushida hapo nikiongelelea hao watoto, ati mapenzi ya watoto ni shida hapo nikiongelelea. Wewe at your age, susu mukuru, at 40 something, unakaa msee kuliko baka mama setu. Kapunye. Can you imagine mimi ningekuwa naona mama yangu ako huku? You know, Hannah Benta ako na mimba ya Samir, sijui alitoa ya Nihan, Nihan na Kamotho. At your age, shame on you. Shame on you. Alafu unakuja unasema unataka kuwa woman rep. Which woman rep? Which woman rep? Which woman rep? Hana akili, hana kitu ya kufanya, hana kazi ingine. Uko Amerika, tafuta madoras. Amerika mtu amekopa madeni, madeni, alikuja hapa kutuligia wako na pesa. Baka mzee wake hakushagiwa, si nilionyesha hapa pisha. Kapunye akipost kila mahali mzee wake ashagiwe. Kapunye ajui kwenye mzee wake alisikwa. Mzee wake alikufa makaletwa, makasikwa Kenya. Kapunye hajai kanyaga Kenya, alitudanganya anakuja December. Niliwaambia huyu ni asylum seeker, haezi toka huko, hata hana makaratasi. Dagiuka. Hawezi, ni kimdomo tu. Yeah. I will be coming. I will be coming at the end of the month. I will be coming this holiday to my country. Which country? Which one? Mtu ako Amerika na ni mjiga. Wewe ule utaka Amerika no maraya, uoshe show ama ufanye umaraya, ukahaba na beach boy, hata unaga customer, unadhani huna marafiki wanakuonaga, ndule customer. Kapunye unaendelea wale ma beach boy, wale vijana ambao wanatafutwa na Trump wanadipotiwa, wale watu hamana kitu huko Amerika. Acio nio ũramahe 2,000 magagwika. Suari. Niko na mimba, niko nyenyenye, nyenyenyenyenyenye, nyenyenyenyenyenye na ndũrĩ thoni. Gĩti gĩkĩ kĩa mwana. Unasumbua Njoki ya nini? Njoki ni rika yako? Is Njoki your age mate? Nao wamama wanakaga hapo na yeye, mnafikiriaga aje? Especially wamama wanakuaga hapo juu. Because ukiwaangalia wote ni over 45. Old women. Ukiwaangalia video zao zote ni wakifanya ka grass, ka wine. Unajua kale ka wine grass, wale wamama wa kitabu, wale ni kama walikuwa wanaimba wimbo za Stella. Stella wangu we, ilikuwa mwezi wa 13, mwezi wa 5. Nini, do you know those women? Wale wamama ambao wanafaa kuwa wanatuweka. Those women are here wanabishana na sisi. Wamama mnabishana na sisi. Wamama ambao wanatuweka. Mnafaa kuwa mna set standard. Set standard huku nje, ma set standard hivi hivi. Watu wanawaangalia wana run na nyinyi. Lakini mnakaa kama wale wamama wa Kabete au na nikafa Kabete ni moraga athuri magatigwo me malandlord. Nyi hamuna kitu ngo. Hamuna ngo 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 ngo.
Wasichana wadogo wameenda Amerika, wame make it, wako huko madaktari, wako na madigrii, wamepata mabwana. Nyinyi ni wale mabwana mliendea wakiwa maajusa. Kwanza mkaua wale mabibi wazungu mlikuta huko, mkaondoa na stress yenyu mingi na kiherehere, mkaolewa, mko nao huko. Kale kamebaki kakisurvive ni kama wale wa JB. Eh? Kama kale kamseka JB, kasi ni kupakuzwa huku na kuwekelewa hapa, kitu ya kukunywa maji, kamudu, ni kama mtu anakaa na skeleton kwa nyumba. Now that is it. And there you are. Na mumekaa huko miaka 10 and you still have nothing to show. Unajua hata hizi difficulty, kazi ni kazi, umaraya ni umaraya. Hata mimi kuna wakati nilikuwa naenda mahali nashangaa huku Mungu nani amenileta? Lakini swari miaka 10 na hakuna kitu you can show about it. Nothing, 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 nothing. You cannot even afford a ticket. You cannot. Na bado unataka kubishana na Githaiga na miaka 20, 25 at 45. Imagine. Unataka kubishana na msichana wa miaka 25. Ni kama mimi saizi niko na miaka 29. Nibishane na mtu nimeasha na miaka 20. Mimi nibishane na mtu ako class 3. Is something in your head okay? Ni riu numanage na kana ke 3. Nikitaka kujua nani anatobana na nani, excuse me MC Chris, tobana na ule unataka kutobana. Na acha niwaambie nyinyi mama ya Amerika. Mkisikizana na mtu, mnapendana. Unajua kuna mama ingine, unajua mapenzi ni mapenzi, love is love, lakini tuambiane ukweli, ingine si mapenzi. Ingine si mapenzi. Mtu anakuja na mamilioni, anakuja anapatia kijana mdogo, kijana mdogo anamwambia namtaka, alafu in your head unasema umeolewa, hujaolewa. Tuambiane ukweli. Huyo MC Chris angechagua kina Nihan, angekuwa anawakura left, right, center. These young people, hawa ndio agenda nao, asimame nao. Unajua mtu ambaye hata unaweza peleka kwenyu. Minuoi, we mamewashwa. Move on. Stop recruiting akina Kapunye to go against you Chris. Wewe mamewashwa ni pesa, mlikuwa contract. Contract imeisha, mlinyoga, imeisha. Tafuta kijana mwingine mdogo. Chris was not your age, he was not your type, it's money. It's money brought him there. Please, the money is gone, Chris is gone. Move on. Kwani akina Dunia Duara hawaku move on? Sasa unataka kuniambia tekale katoto kadogo ka Dunia Duara kalikaa chini, kakaona Dunia Duara, kakaona akiwa mrembo, mrembo sana. Akaona haka ni kademu kagu, haka nakashukua nikapelekee mama yangu. Never. Ni pesa, ni marayon na pesa na nini na nini. Hiyo contract ikiisha, accept imeisha, move on. Please. Wengine mnataka kuforce mapedwe, maana pedwa aje, minuoi, move on. Chris alinyoga, ni sawa, tunamjua ni kigongi, hata yashafanya baka ya watatu, baka vidole akarushwa, baka akabua saraifa mo saraifa. What big thing is it tunaweza ona tena? Boro iko hapo, iko sawa. Mimi hata sijui Kapunye anamuingilia nini. Boro ya Chris iko poa kuliko yule mzee niliona wa Kapunye. Ule mzee marehemu, ukimwangalia hivi kwa picha venye amenona, anakaa kwa toothpick. Anakaa kukuwa na toothpick hata akiwa marehemu. Halafu uko hapo at your age unaanza kuingilia Chris. That is a good, ako na mti size mzuri. Mimi hata nilikuwa naogopa asituibise. Ndagatucambie, ndakarute kanyamu kanini kuu tucambe. You know, that is what I thought. But now good. Chris, good average size. That is good. Ona K, hata kama ni 6 ama 7 inch, it's okay. Kulingana na siku hizi, it's okay. It's okay, it's okay, it's okay. Move on. Women, move on. Unaweka kijana, mkiachana unataka kukuja huku, unataka kumkura na meno. Excuse me, alafu Minuoi, you're not the first woman to invest in these Kenyan men. Kuna wengine. Kuna wengine. Wengine baka wanatuma mamilioni na hata hawakuongea. Wengine baka wakatuma, baka wakanunua magari na manyumba. Huyo Chris, huyo. Kulikuwa na mwingine mbele yako. Kulikuwa na mwingine aliweka investment nginya akihuruka. Na alikuwa mnakumbuka yule mama? Sitaki kutaja majina juu sasa tuongelee yeye. Nginya akihuruka, kulikuwa na wengine. Move on. Chris will get another. Ni kazi. That is work. Please, client. Mimi ni kama unajua nasemaga umaraya iko different level. Iko different level. Kuna ule anauza Kawangware, kuna ule anauza Sabina Joy, kuna ule anauza Koinange, kuna ule anauza Kilimani. Please, ukiwa maraya Kilimani huwezi nunuliwa the same na ule wa Kawangware. That is it. That is it. Kuna wale Chris, hiyo ni kazi yake, hao ni mama yake, washa a move on. Please Kapunye, Continue, you can stay there with Minoi, you can recruit her, muendelee kukaa hapo. Muendelee kukaa hapo. Unaweza mrecruit aingie hiyo ligi ya wao mama akina Grace, wa mama wasee wanakaga tu hapo kama hawana maisha, wakisengenya watoto wadogo, and you think you have a life. Mkiongea Kisugu, mnadhani kuongea Kisugu ni achievement? Wewe ukiweza ongeleshwa mtu tu ako na akili mzuri akimwambia huyu mama amekaa Amerika miaka 20 na hana kitu, si ataona ukiwa mjinga sana. The only thing you have is English. English only. Kuongea Kisugu na kutuonyesha kisheni yako venye sijui matuonagia akili haya. What's wrong with your head? Badala ukae chini, na nimekuambia ukifika miaka ya retirement, retire na huko America. By the way, huko mpaka makaburi imejaa, including Lang'ata. Kumejaa. Please kaeni na huko, mana retire huko, manasekea huko. That's why you are so jealous of even these young, young people going to America, these young ladies. Mnawatukananga east, left and center. Mabwana sao, nini sao, mumaingiragira ni undu wake because you have no life for yourselves. Mumekaa huko na matirĩ thoni. Sasa Kapunye alikuwa anagojea msee wake akufe, kamsugu kengine apate mali. Mali alijipata huko hana hata fare ya kurudi, haesi hata afford, nginya murume ndoe kuria athikirwo. Huyu mtu watu yao wanamuonaga wanatoroka. Sister yake anauzaga samaki hapa, samaki, Noera wa samaki. Sister ya Kapunye anasikiaga Kapunye. Kuna siku tulienda na sister ya Kapunye ndege, kwa ndege, tukienda kusika Otuma. I'm telling you, sister ya Kapunye anashukia Kapunye kuniliko mimi, mugaga nie. Yo, karibu anguke. Kwa ndege hata hakuna bump. Ukitembea kwa airport hakuna bump, karibu anguke. Noera. Kusikia tu jina Kapunye, ukaigua ta ũgũthiru, unasikia kitu kikitoka kwa mwili. Karibu sister yako afaint. Kapunye unachukua polisi unatumia brother yako. Kapunye unachukua mtoto yako unatandika mtoto mpaka mtoto anakushika hivi, maana anaona wewe ni stepmother mbaya, anataka kutandika wewe. Kapunye msee wako akiweza fufuka saisi atakuruka because of what you have taught and what you have done to his children. Eh? Na ndũrĩ thoni. Miaka miaka niko na mimba, niko na mimba, niko na mimba, niko nye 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 nye. Tawirore wega. Isikuwa hata ni setani alikuweka muruki. Ushaiona wale watu wanakuaga na tumbo nono kwa miezi 20. Inaweza kuwa ni hiyo muruki umebeba. Wewe todo ihu, mimi sijui kama kuna kitu ambayo iko kiumbe iko uhai inaweza kaa hapo ndani. Wewe ni kama Jezebel, amereincarnate. Amereincarnate akarudi tena, akarudi mwili tena. You look like that. Na ukijiona, I wish you had a life. I wish you had a life. At least uko America. I wish you used to come here and tell us, look at this. Yeah? My double cabin. Look at this. My multi-million house. I wish you had something even to show people. Kapunye, heavens knows, ungekuwa na kitu ungekuwa umetuonyesha sisi wote. Kama degree na si degree, diploma. Diploma mamekaa Amerika miaka 8, makaanza diploma juzi, diploma kadogo ya kufanya na mwaka moja. Hii TikTok haikukaa na amani. Kwina mutumia wa miaka 40 ni agĩa diploma. Hey, hey, na gown everywhere. Na gown na gown na gown na gown na diploma. Na ungekuwa na kitu, ungekuwa na gari. Kama hatungeweza kukutukana ile siku ulikuwa unaingia kwa gari, kwa kale kagari kadogo, tukaanza kukachaba, hata labda ulikauza ama kalishukuriwa na auctioneer kama kale kashukura. Twakorwo ni karoirwo ni auctioneer ya America ta gacukura, ni waremirwo kuriha na ndũrĩ thoni. Gĩti gĩkĩ kĩa mũtumia na unakuja hapa kuongelea Njoki. Excuse me, Njoki nye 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 nye. Mtoto ya Njoki si wako, hata akiwa wa Chris, it's none of your business. Na Chris akinyonga, none of your business. And please, Chris nyonga zaidi. Kwanza umenisaidia ninyonge sana this week, hata sijaingia nini, sijaingia kwa website mitandao, naenda tu pale na Google, natoa kale ka blue right, eh? Ka blue right. Nikitoa blue right na napiga picha ya Chris kwa kichwa. Eh? Napiga picha ya Chris, natumia kale kako na blue, bas. Amesaidia watu wengi sana. Chris amesaidia watu wengi sana. Please give us a break. Ukiwashwa washika. Move on. Kwena athuri aingĩ nani Minuoi, tafuta Tisian. Tafuta hata mwingine, tafuta Xtian. Ucio ndarĩ mũtĩ. Tafuta, chukua umrefi. Anaitwa nani? Kioi. Chukua Kioi. Kioi at least. Tafuta mtu ako na kitu, etha mũndũ etha. You know these things, you just move on. Please, please, please. Unajua hata hii kitu lazima tuteteane. Ona wewe maraya ri, client ashidaki akikurudilia na mlilipana na hiyo story kaisha surely.
Ati oh, you want to be a downfall. Now let me tell you, Minwoi, you cannot be a downfall of another human being if God has not okayed it. You cannot. MC Chris will continue being Chris. Kuna siku tuliambiwa aliyekwa vidole, bado alikuwa Chris. There is nothing much you can do about it. There is nothing much. Kunyoga si makosa. Kama president wa TikTok alinyoga. President walinyoga na prime minister. Si walinyoga? Si walirusa vidole? Halafu nini hii ingine mnatuambia? Nini ingine mnatuambia? Niki kiu kingi muratwira mkange chini wa mama wasee, mnaongelea vijana wadogo ambao wananyoga. Hawa ni nyege zinawasumbua na wote ni mawido. Wote ni mawido. Angalia kina Grace, mabwana zao walikufa. Angalia kina Magidhasha. Angalia huu mwingine anaitwa Kapunye. Kapunye, this is the third husband. Ameenda ka Sayuni. Wa gatatu. Huyu ako high class. Kama angekuwa virusi angekuwa full blown stage ya kuenda Sayuni. Amekufisha wa first stage, second stage, huyo hata wa mwisho hata ajui alisika wapi. Ni kama nawaambiaga huyu ni kiero gitune. Ni wa kiero gitune. Red thigh, red thigh. Anything anagusa inaharibika. Anything ana look at Minwoi, a very demure lady. A lady who was coming here, appearances, watu manaheshimu yeye. Kutoka maanse kuenda hapo kwa Kapunye, ahana kamuguruki. Unaka, ona Minwoi, angalia sasa venye watu wanakufanyia, wanakuambia unakaa wasimu. Unakaa kama mtu ambaye amewashwa ako na wasimu, hataki kuwashika. Hataki kuwashika. Oh, Chris alinyoga. Hata hiyo pisha amenyoga nayo si wewe. Amenyoga na msichana mwingine. That is good. Chris, nyoga saidi. Nyoga tafuta. Nyoga na udrive. Sisi wote tutapata green card. Excuse me. We will not all get green card. Chris hawezi kalisha matako hadi igade akiwaambia nipe Lion, nipe Roses. Please, ukipata shortcut pita nayo. We nyoga dakika 30, maliza kazi yako ya siku, pata milioni yako ama upate giri yako 20, move on. That is how it works. We all can't go to America. We all cannot. And we will not shy away from it. Na mimi nataka kusema kwanza Chris ako nini? Ako vacant. Thank you. Ako vacant. Mwingine aingie hapo. Please, mwingine aingie. And don't feel ashamed. In fact, fanyeni video. Fanyeni video. Move on. Don't give us stress. Maana walinyoga, walikuwa na nyoga, walikuwa wanafanya. Excuse me, that was contractual. Na nimewambia vizuri. There is no young person on this app ati akina Tizian, ati anapanda mumama wa miaka 40, ati kuna mapenzi. Nonsense. Tuache kudanganyana. Sisi watu wote ni wakubwa, tuli andũ agima. We are all adults. Ati Baba Talisha anapenda Soin K. Ati amemtumia 1 million ya therapy. Ati I love you baby. Baby! Baby! Na miaka 42. Mtu sisi pelekea mama yangu. Minwoi, jiulize, Chris angekutoa kwako akupeleke kwa mama yake? Hapana. Kasi yako ilikuwa tunyoge tumalizane. Period. Period. Tunyoge tumalizane. Nipe yangu nikupe shako. Exchange, foreign exchange. Hivi tumalizane. Saisi Chris atoke aende akatafute saa kina Alian. Wale wasichana madogo madogo lika yake. Au ndio anapelekea maadhi, anapeleka hata unajua kuna watu wakipelekwa kwa pastor, pastor atashangaa. Unajua kuna watu unaweza pelekea baba yako hata ukiwa na pesa aone ukiwa bloody fucking sana. One ta utari mutwe. Unajua mwanaume si msichana. Msichana anaweza peleka baka fossil. Msichana can take a fossil to the father. Amwambie huyu ndio nataka. Mwanaume achukue fossil ya shosho. Oe mususu atware wabui ikwe bogua. Wabui Otieno na bogua. It cannot happen. Please, let us agree. Unajua pia ma client nyinyi ni wetu, nyinyi ni masponsor wetu. Wacha niongee tu nikuwe considerate. Nyinyi ni masponsor wetu ni sawa. Lakini si masponsor iishie hapa kwa sponsor kunyoga hivyo. Kama ni kukurana tukurane iishie hapo. Unajua hata huyu Koro mnasema, huyu Koro alishukaga mtu ya Amerika. Mumama mzee kuliko hata bibi yake na kuliko bibi yake na yeye mwenyewe wakiwa wameunganishwa. Akafukuza huyu bibi yake ananyoga saa hii. Akaanza kukula huyo Muamerika kwa nyumba yake. What happened? Hiyo hiyo hamuoni, saa hizi mko hapa ati, hey, mnahurumia Jagiri. Jagiri malifukuza bibi makaleta mumama. Alafu mnakuja mnaniambia mako na akili iliko. Wish brain. Yeah? Mnashaga. Eh? Kwenda wana nini? Usponsor iishie TikTok. Ikitoka hapo ni hivyo, tukiachana period. Hii mambo ya kukuja kurudi kurudi, oh alikuwa ananyoga, oh alikuwa anafanya. Chris ukimwangalia vizuri hata hiyo yake ni mzuri kuliko ya Shukura. I wouldn't mind as well. It's nice.
Hata akikuliwa mkudu ni yake. Wewe uko na mkudu yako, uzuri Mungu alitupatia kila mtu mkudu yake. Kila mtu ako na mkudu yake, o mundu na karima gake karia controlaga. Kila mtu ako na kamkudu yake. Please control hiyo kamkudu yako. Wenda kamie wika no wega. Ukisikia kugathinga no wega. Waigua gakwethere mbeca no wega, ni gaku, ni karima gaku. Mambo yako na utaulizana na Mungu. Mungu ndiye aliweka hapo mshanga, akatoboa simo ikakuwa mkudu. Peana yako ukitaka minuoi. Please give your mkudu if you want. Give it. Nothing big, nothing much. No tali. Baka kasogo ako na mkudu. Baka gutiri utali baka marehemu ona Gibaki ari na mkudu ona ake ari naguo. Mundu uria kwenda kuhuthira wake ni wake. You are an adult. Si ati kuja hapo kuwa na lectured the whole day. The whole day lecture, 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 lecture. Simply because I dated some fossil from America, tukaachana, hataki kukubali, ameenda akashikana na mwenda wa simu, huyo mwenda wa simu akamweka kisho ikakuwa wasimu tena. You excuse me. Excuse me. Don't bring us hizi mabipolar yenyu. Hata sisi tuko na mabipolar yetu. Don't give us that. Don't give us that. Na Chris alisema vizuri sana, na ukiangalia hiyo conversation, sio Chris alitafuta, ni yeye alitafutwa because he is the price. And this is not the first case. Nimekwambia si ya kwanza, tulikuwa na ya Sarah Okido versus Chris. Tulikuwa na ule mwingine alikuwa anakuwa na money gun. Washa wewe unatuma na Sendwave. Kuna mwingine alikuwa anakuja na money gun. Hii bunduki iko na pesa hivi. Eta what ya? Jojo. Eta kwa Jojo kana oh. Ule alikuwa anafanya hivi. Sha sha. Pesa inaruka juu kwa birthday. Baka tunajiona kama tuko failures in life. Thank you Era. Eta what ya? Ule alikuwa anafanya hivi pesa. Si Roso. Kuna mama tu mwingine Jojo. Ule alikuwa anafaa buibui. Jojo was there with money guns. Anafanya hivi pesa. Go and look at the birthdays. Kama wewe Minwoi ndio umefanya birthday hii ya Chris, hii ya Juicy, hii alifanya akiwa na Denim. Hii alitupeleka hata hatukukula. By the way, you are not the best sponsor. Kuna wale walikuwa before. Ende uangalie zile ma birthday za kina Sarah Okido wakiwa na Chris. Uangalie venye Chris alikuwa anakuja na boat. Alikuwa analipiwa maboat kubwa kubwa. Anakuja na boat. Tunakula, tunakunywa. Hii yenyu ilikuwa ya maskini. Mimi ningeadvise Chris, bro to bro, tafuta. By now you are a big brand in that sector. Wewe ni brand. Kunyoga umeshida baka baba wa Geshi. Tafuta sasa mtu, you know. Next ukuje na shopper. Hii mambo ya kukujaga na ile kagari yako ati umekuja birthday na uko na mama ya America hata hatukuli, unatununulisha nguo za jeans. Hizo maguo za jean jean, tunavaa jean huko tuna shida tukisikia joto. Ati yako na girlfriend, girlfriend ni huyu. Please give us a break. Rudi kwa kina Okido na kina Jojo. Wale walikuwa wanakuja birthday manaangusha inaitwa nini? Samsung. Ile unafanya hivi, unafunga hivi, unafanya hivi, wanaleta keki iko na pesa girimia, wanatoa mamani gun, wanarusha pesa ingine, wanatoa. That is what we want. Go back to that. Now that is a mama. That is a mama. Hii ingine wachana nayo. Wachana nayo. Uliona kama Jojo alikuja hapa siku moja kukimbiza Chris? Uliona kama alikuja hapa kukimbiza Chris ama kusema Chris amefanya, Chris amefanya? Mariona Okido, Okido alipata depression. Akaondokea TikTok miezi 2, miezi 3. Move on. Move on very well. Huyu anakaa kama wasimu. Ama mlitumia saving yenu yote. Mimi na nyinyi mko muhana kitu kiki. Mnaweza kuwa mlitumia saving yote. Minuoi. Minuoi. Ama ni savings. Ama ni savings ulikuwa unatumia ukitaka kubisa. We, labda ni savings ndio maana umekasirika hivi. Baka unaenda kulikuliti Kapunye akusaidie. Kapunye haezi kusaidia. Kapunye cannot help you. Kapunye cannot help you. Kapunye ataendelea kukunyonya. Wacha nikuambie kuna mama walikuwaga hapa wengine. Kulikuwaga na mwingine tu Ayeko. Ayeko wakati walikanyagana na Google alienda kutafuta Kapunye amsaidie. Kapunye alimkopa. Kapunye alimkopa kila kitu. Kapunye alimkopa na akakuja akagonga akakanyaga mpaka mzee wake. Uliza akina Meru Pretty. Wale wote wamejaribu kwenda huko, Kapunye na attracting wenda wasimu. Huko utatoka ukiwa na wasimu. Minoi, I'm telling you, by the time you leave Kapunye, utakuwa unafanana na Magithacha. Utakuwa hivyo kama mwenda wasimu kishen, kishen ako hata yani nitamuguruki. Utakuwa unakaa hivyo.
Kama akina Magidhasha hivyo. That is it. That is it. Hau niho ukauma. Give us a break. Give us a break. Chris, enda unyonge nyoga. Snow White. Ukisikia watu unataka kunyongeshwa, enda kwa inbox ya Chris, nyoga nyoga. Mkilipana, mkimalizana, kanya kaishe. Hiyo story ise. Wira ni wira. Guti, na hakuna vibaya kutafuta pesa, na hakuna pesa imeandikwa kunyongwa. Hakuna pesa ya kunyonga na pesa gani. Please, it is you to know how you use your money. Ukitumia pesa yako ya retirement, shida yako. Shida yako. Chris, move on. Kwaja ukiona mundu ureka uguo ndarĩ mbia. Ukiona mtu ako na hiyo masigns, hana. Na yeye labda alikuwa anakutumia akidhani mtajenga pamoja. Excuse me. Excuse me. Si ni kama huyu anaitwa nani? Huyu wa Hannah Benta. Wa Samir. Hata kama Hana ako na mimba yake, ureciria muthenya ũmwe wa mĩthenya Hana. Ai, ni pesa. Ni pesa. Huwezi kuwa unakaa scrap metal, alafu unakaa scrap, alafu unagojea msichana ati hata usi. Oh. Oh. Kama katametha. Na akina Kamotho wako huku nje. Wakina Kamotho wa kumaoa wako huku nje na akina Koro. Alafu manaendea nyinyi wasee watu miaka 50. Excuse me? Excuse me? Don't bring us that. Don't bring us that. Na mimi juu najua Chris. Hakuna venye Chris angekuintroduce hata, na ndio maana even his friends never knew you are dating even before you decided to come out and announce. Because there are things that are very, they are just okay in the bedroom. Very shameful when said outside here. Very, very shameful. Mimi ni rafiki ya Chris, nimekuwa nikiendeda naye mara. Mimi hakuna mahali nilikuwaga najuaga ana date mtu yeye wewe. Ndakiuga haezi sema hata kwa mkutano ya wanaume. He cannot say, he'll be embarrassed. Lakini maana anajua hapo ndio kibeti iko, haezi sema. Haudagiuga, alafu unakuja kutangaza huku, you think it's very demure. You think it's very demure, okay. Sasa watoto wadogo wa miaka 19 wanakuangalia na ehe, huyu mama alienda Amerika kutafuta pesa yote. Yote akakuja akamwaga kwa mwanaume hajaiona. Wakakuja wakanyonga. Ndio huyu amewashwa, ndio huyu amekuwa wasimu. Mam, rudi Kenya to replace mtu ako na kichwa mzuri aende huko. That is it. Ukiona kama Kenya ina, ukiona kama unakuwa wasimu na fanya hivi. Geuka, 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 geuka. If you cannot handle yourself, please come back. Rudi huku. Wacha nao mashosho, mashosho akina Kapunye wasikuje, hata hawana shaba. Kapunye kwao hata hawamtaki. Kapunye retire in America. Wewe kwanza kaa huko, enda kwa hiyo shule ya wazee. Enda uanze kuoshwa, uanze kumanejiwa bipolar, go there. But leave young girls like akina Njoki out of your mouth. Ati ako na mimba, alizaa mtoto wa Chris. So? So Chris ni mtoto wako? Ati utamlipia mahari? Anakuhusu? Unamhusu? Unajua kwao? We mwenyewe kwanza wewe ulilipiwa? Nyomo wega. Give us a break. Bipolar. Hiyo wasimu yao hata sisi tuko na wasimu. Hiyo wasimu yao hata sisi tuko na wasimu. Please, it is only in America inaitagwa bipolar. Huku kwetu inaitagwa wasimu. Ona ithuĩ twĩ ngoma citu. Please give us a break. Gũtirĩ ũndũ mũgu, hakuna venye tutaanza kukubaliana kila saa una understand mtu juu ni wasimu, una understand juu ni wasimu, una understand juu ni wasimu. No, give us a break, please. Give us a break. Hata si ni wasimu, tukutane wasimu katikati. Ungekuwa Kenya ungepelekwa Mathare. Hakuna hiyo kuenda ati bipolar sijui. Bipolar is just wazimu. Anaitwa wasimu na Kisugu. Ai. Na akituletea wasimu hata sisi tuko na sisi, tuko na yetu. Give us a hey. Mundu ina miaka 40 something. Uko hapo unataka kubishana na watoto. Give us a break, Kapunye. Give us a break. Enda ukabishane na Lady Jacqueline, enda ukabishane na Nyako, enda ukabishane na those are your age mates. Enda ubishane nao. Those ones mlizaliwa 1980 wakati ya masiwa ya Nyayo. Enda ubishane na hawa watu walikunywa masiwa ya Nyayo. Njoki hajui hata Nyayo ni nani. Hata hajui Nyayo ni nani. We mama, enda ubishane na Kapunye. Enda ubishane na hao watu. Wewe ushaishi maisha yako. Enda ukaanza kubishana na hao mama ya kitabu. Mkiulizanaga mambo ya kina Wangari Maathai. Na akina leta kwa nani? Akina Jaramogi. Hao ndio walikuwaga your youth. Hiyo ndio mlikuwaga miaka yenu mkiwa youth. Go bisana with them. Us leave us, please. Leave us alone. None of us is your age.
You are in a very good country, in a country where opportunity, in a country where is money making. Watu wanatengeneza pesa, Wakenya wamejazana huko, wanatengeneza pesa. Wewe uko America no kanua kanua TikTok na kusema unakuja huku kusema ati unakuja kusimama women rep. Which women rep are you standing? Which women rep can you vie? Watu yetu yani hata kama ni wajiga aje, watu ya Homa Bay wataamuka waende wakachague Kapunyi. Kapunyi. Waamuke asubuhi watoe Bensuda wakachague Kapunyi. Kapunyi which one? Which Homa Bay? Which Buge? Utakuwa unabisana nini? Utabisana nini? Ati woman rep Kapunyi nakwambia mimi hata nikisimama inaitwa nini nasimama? Nikisimama MCA na nianguke nitapata kura mingi kukuliko zako zote za Homa Bay ikiwa combined. Nakwambia kwanza Homa Bay hata wanaga TikTok. Ona matikere TikTok hata sijui utafanyia kabini wapi kafasima mani me TikTok. Kwenyu hata hakuna TikTok. Gotire huko hakuna TikTok, hakuna nini, hakuna. Oi guy. Kapunye alidhani kwenda America ni qualification ya kuingia woman rep. Hey. Kapunye nilikwambia wewe wakati ulienda kukatakata matako yako upunguze weight baada ya kukanyagwa na huyu wa Tanzania anaitwa Boscan. Wakati ulikatwa matako ni kama walikata mahali akili ilikuwa imejifisha. Kitabu nilikuwaga nakwambia umekalia akili. Siku hizi hata hiyo yenye ulikuwa umekalia huna. Nduli itinari unita Martin ya uhai na akili na magishite. Wakasitupa. Sasa hey, Kapunyi. Wacha niachane na wewe. You know this person ameshazika mwili yake ingine. Almost half the body ashazika. Huyu yako uhai ni nusu. Hiyo ingine manyama ilikatwa nusu imeshazikwa. Wewe si mwili yako nusu imesikwa. Walikata matako, uliza wenye walikuwa hapa. Uliza wenye wanajua. Huyu amewekwa mpaka miguu ya farasi. Kuna siku alikuwa surgery. Alikata katu, alikuwa anatusana hivi. Tunamitaga Kapunyi, maana kali Kapunyi. Kalikuwa baka kana sigo. Kalikuwa kanakaa hivi. Kalikuwa kanatupasha. Kwanza hiyo siku kalikuwa kanapenda kunipasha. Let me tell you Githaiga, I'm the biggest human rights activist. Gatire gigo kakigeuka kanageuka hivi. Nipatilishie maji. Gatire literally hakuwa nayo, marienda makapuguswa. Kupuguswa saidi ya chini ikakuwa tena ni dogo zaidi. Miguu ikakuwa haiwezi sustain the nyama, haiwezi shikilia nyama, no ongererwo mabarathi. Huyu alienda akaongezewa miguu ya farasi huyu. Magoti ikashindwa kasi. Magoti kushindwa kasi makaongezewa. Kuongezewa magoti ili aweze kusimama. Huyu amefanywa surgery. Mugaga unasemaga nani huyu wa plastic? Huyu alikuwaga bibi ya huyu kijana wa One Call Away. Acha na huyo plastic, hii ni nyingine. Hii inakaa robot. Miguu ya farasi ndani nini? Yani anakaa sijui mwili nusu amesika. Kata nusu mwili nyama sika. Nini sika yote. Alisika nusu amebaki mwili ni nusu. Ati ni ligi dhiko. Hata heli fera. Heli fera na plastic hajasika mwili ni kuongezea. Huyu ni gutinia agithikaga manyama make. Eh? Na huna adabu, huna haya na ndũngĩigua thoni mũcũnũ ũyũ wa mũtumia. Give these people a break. Unatakaga MC Chris. Unamuingilia kutoka 2 years ago. MC Chris unachanga, MC Chris uchangi, MC Chris unakula mchango, MC Chris unakula shosho, MC Chris unakula guka, MC Chris Njoki, MC Chris Njoki ni wako. Do you want MC Chris? Na akina Baba Talisha, these young men unashindanga ukiongea. Unajua pia, unajua hawa mama pia wako na nyege. Unajua ni vizuri pia tunaangalia side zote. Inaweza kuwa ni nyege ni manasubua wewe. Do you want him? Are you able to sustain? Wewe hata hiyo bei ya Minoi huwezi fikisha. Hata hiyo bei ambayo Minoi alikuwa ananunua huwezi fikisha. Niki kukora, what is wrong with your head? With these young people, what is wrong? Nini inakuwaga kichwa yako baya? At 40 nyege iko juu, iko juu. Iko, these people will stay the whole night. Can you imagine uko America unakaa the whole night hapa ukiongelea kijana ambaye ni mdogo kukuliko na miaka 30 na miaka 20. Kijana mdogo na unaongelea vile anatobana na yeye na anatobana na mtu wa rika yake. Minuoi ukijiangalia na muangalie huyu Joki mnasema, na muangalie hawa wasichana wadogo mnasema wanatobagwa na Chris. Wewe ukiangalia tu vizuri, nani odd one out? Tuangalie tu vizuri.
Hawa wote unaona akina mnatuambia akina sijui Frida, Fararida, sijui nini. Hawa wote ukiliganisa. Ukiliganisa. Wewe si unakaa mama yao wote. You look like their mother. You are their mother in this relationship. In fact, unafaa kuwa manaibika. Like, what are you doing? Unabishana kunyang'anya wasichana wadogo mwanaume. Wasichana wadogo wadogo. Wadogo wadogo. Unawanyang'anya mwanaume. Guys, give us a break. Give us a break, please. Give us a break. I can. Nilikuwa nakanyaga huyo mama ya Amerika. Unakuja hapa kuona kama mnaongea kitu ya maana, mshinde mkichaba wengine mpaka mnachaba watoto wao as if inakuhusu. As if is concern you. As if Chris hafai kupeana mimba. Chris, kama atanisikia, peana mimba. Chris, edea Joki kwanza mtoe huko Germany. Ameenda wapi? Huko Dubai. Mtoe mrete, pea yeye mimba. Mupatie watoto wawili, watatu, wanne. Zalisha saa zaidi. Saa. Saa hiyo ni rika yako. Niwashe hii mambo ya wa mama. In fact wanakuibisa. Tigana nao ya pesa ciao na ujue by the way there is no shame. There is no shame. Get their money and move on. Please eat their money and move on. Lea pesa ciao na usonge nao. Tuachana nao. Kura pesa, endea Joki. Kure una make sure unamwaga ije. Kwa Joki gorgor unaigisa ndani. Hifo. Ugwa wewe si ati wewe ndio utaenda kukula matigio ya wazazi wa bwana sao waliua kitabu. Wako na watoto wakubwa mpaka kukuliko. Ah? Don't and don't be ashamed by the way. Me if I was you. He. Mimi ukianika yangu na nasema guy. Guy. He. Kamenikasirisha sana kwa kamwenda wa simu. Amenikasirisha sana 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 sana. Mashosho wao ni mashosho wa America. Very useless. Very very useless. Ha, watu wa app muitie mwatuma ama na nyinyi wa mama wengine na kiherehere. Muitie mwambie anataka kuwa up. Muitie akitaka kuwa up hata hahitaji backup. Atasema tu. He doesn't need a backup. Tiga kiherehere. Wa mama, don't embarrass yourself. Okay? Don't embarrass yourself. Akitaka, he does not even need to say. Eh? Ni thuraru mawe. SK ni hiyo mama wa simu huko. Rumati riu kwani Chris akikurana ni makosa, akinyonga ni makosa, kwani ni wa kwanza kunyonga? Huko Amerika sibaka kuna industry ya kunyonga. Si huko Amerika baka mana act. Sasa huku Kenya mtu akinyonga kidogo, nye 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 napatia wamama wanakaa for 4 hours. Eh? Inawauma sana mtu alinyonga. Excuse me, give me a break. Ukinyonga tunakunywa chai, tunaangalia size, tunamesha, tunalinganisha na ya nani, tuone nani ako na kubwa. Sawa, hiyo chai inaisha, we move on. Sasa tunakuja unaanza kukua kama matiri thoni. Ladies and gentlemen, mimi washeni niende nikaokote mayai. Wacha niende nikaokote mayai. Tupe chai ya kuru. Kuru nimwambia hao ni watoto wadogo, mimi hata sitaki kuelewa. Sielewi hii chai yao na sitaki kuielewa kwa sababu sometime naenda nasikiza sikiza naona boka. Nikisikiza sikiza, okay, haifai kuwa chai. Mimi sioni kama inafaa kuwa chai. Mtu kunyoga is not news. Ndege ya shuma hai, mtu kunyoga is not news. Kasusu kutolewa is not news. Mimi hata sijui nini mbaya na nyinyi. How is that news? How is it news? Huyo msichana amekufa? Hapana. Amefanya nini? Hapana. Hata sieli mseme hii ya huyu wake wa nani? Wa Big Daddy anagogea kioi. Afadhali is something. Sasa mtu kunyoga iko wapi shida? Bibi yako akifanya umaraya iko wapi shida? Wait, what is the problem? Where is the biggest issue? That's a grown up. That's a grown up. Wasichana huku nje wanapeana. Koro mwenyewe alichukua mama wa Amerika kutoka TikTok, akaenda kumtomba kwa kitanda ya huyo msichana, akafukuza huyo msichana. What is the big thing there? Huyo msichana alikuja akilialia TikTok kila siku. Alikuja kutuletea news. Alikuja kushagiwa. Alikuja kutuletea kesi. Koro Sibaka ameshikwa na mama ya Amerika after amekula pesa yake. What is the news there? What is the so big? What is so big that this girl hata akiamwasha hiyo mnasema ati asherati sijui alifanya mnaita story hazieleweki. Hata saizi nikionyeshwa kibonye yake niambiwe nafaa kuchaga shilingi 3 ndio hii kibonye isianikwe. Please anika. I will not give the 3 shillings. Please anika hiyo kibonye. Nothing. Hao ni watu wakubwa.
Makichukua rekodi ya Kibonye manataka kuanikwa, anika my dear. There is nothing big about it. Mtu kama amenyoga hajakufa. Koro hana maoboresi, hana matanga. Hana matanga, kama ni matanga is something else. Kama ni mataga ni kitu ingine. Kama si mataga, anika, nothing. Mimi oh, nikianikwo tuone. Kianikwo tuone. Hey, anajifanyaga anajua kila kitu. Hapana, mimi hii mambo ya kunyoga, ati sijui bibi yangu alinicheat, bibi yangu alifanya, okay, tunaweza kunywa chai. Sawa, akikucheat. Tunakunywa chai, tunakwambia pole, welcome to the street. Mambo hiyo ati sasa ikuwe 2 days, 3 days, as if it's a divorce of the Kardashians. The divorce of the Kardashians. They are divorced. Excuse me. Hiyo tumia kuweka watu wa Gulf busy. Hiyo tumia kuweka watu ya Gulf busy. No. The divorce of the Koros. The Koros family. Mimi na miaka yangu 29. Ati sasa move on. Koro, move on. Excuse me. Just move on. Just me, I don't see the buzz. I don't see the issue. I've listened to it. I don't see the issue. So what is the big issue? Are they divorcing? Were they married? And now they are divorcing. Hata ya Mary Musyoka tu kuongelea na aliolewa mpaka akapelekwa Maldives. Thank you Njeri. Alipelekwa mpaka Maldives Mary Musyoka huyu. Malipeleka Maldives. Kijana mwingine Amerika malikuja mpaka hapa kwa Churchill, makaenda kupropose kwa Churchill. Ilisa ai. Kwani ni wakosa kunyoga ama kunyogeana ama kunini? Kawira anashidaga na anashidaga huku na pastor na bishofu. Ni ukoragwo sai. Si managogewa mpaka na Obidan. Inakuwaga shida, inakuwaga shai. Ati hiyo ndio shai kubwa. Ni kama mtu amekufa. It's nothing big. Ugogewe, ugoge, unyonge, none of it. No problem. There is no news about it. Wacha watu wanyonge. Ati sasa tuchange. Tushage kwa nini? By the way, tulikuwa tunashaga kwa nini? Tulikuwa tunachanga kwa nini? Ati Kibonye isitoke, itoke hata tuone. Tumekaa for long bila kuunganishwa. Tumeunganishwa na Chris Juicy, tukaona Boro. Sasa tunataka tuone kio kingine kiko Josi. Tuone kiko Josi. Nikute ni ati 07 umetuma hapo pesa yako, umeosha show nayo kwa Waiguru. Na sasa hiyo mwezi mzima umeishi kujirusha kale ka kitu ka mfereji. Unajirusha ni kama una douche. Utidage wikaga na kanyamu ka mfereji. Alafu unakuja huko ati kutoa ngiri yako moja ati tusione Kibonye. Leta Kibonye hapa tuone. Ni ndigota na shilingi imwe. Kwani ni mtoto wako nini yako hospitali? Ni mtoto wa hospitali. In fact, kwanza wenye wanatuma nafaa kuwatukana sana. Wanatuma tusione kitu ya maana. That is kama sio mboka. Otherwise ni mboka. Unajua nyinyi hamjuagi dates, mnashidaga mkiambiwa, mnaambiwa angalieni dates. Mnaangalia dates vizuri sana. Mnaangalia date vizuri sana. Mtoto wake yule marehemu, ule Siduna, alikufa end month. Makesi mingi zinakujaga end month, especially za pesa. Pesa end month. Hey. Watu ndo matibundithagio mabundicagwi matiragwo matikagwo ate matikagwo ate end month. End month washa usikie. Si unakumbuka Kioi alikuwa anapangiwa kuuliwa last month? Ama mkumbuki ora fasade niyo imeisha? Kuna watu walikuwa wanapanga kuua Kioi, wengine walikuwa wanasema tutafute shelter, kumbe hamjui ni Kate anamfukuza. Kate anamfukuza, hataki akae kwake. Yeye amekuja, kuna watu they are planning for me, wanakuja na mastori, mana rekodi, mnalala mkibelieve. Kemusiethaga atia? Hiyo yenye haikuumi. Hai. Hauwezi tumia akili uone. Marehemu alipewa jina, alikuwa anaitwa Siduna. Siduna, wewe hujui Kioi ashaituletea mtoto hapa na akachanga na akakuja kulia mpaka kwa live yangu na akalia na akasema, guys, mnaniachilia. Wamama wa TikTok karibu waniue. Karibu waniue, na mimi napenda kusema wamama wa Gulf because majority walikuwa wa Gulf, hata nikiangalia inbox zao hiyo siku. GITHAIGA, fake friends, mnaachilia Kioi, fake friends, what are friends for? Nyoko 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 nyoko. Wana. Wana, kwenda moshari hakuna mtoto. Wana mutheri, mnadanganyagwa, mnaingiaga box kama hii.
Nginya ndũngĩrora akili Mungu alikupatia hata kama hukusoma. Fungua akili ya mushiarire. Ambia Mungu, Mungu nifundishe kuona hii ni ujinga. Hii ni ujinga. Ushaichangia nani wengine wananyonga? Mwanashangia mtu hajaiona mtoto yake, ati mtoto ako kwa moshari. Kabisa na ushaiona mtoto hapana. Ako kwa moshari yeye. Mama yake mlikulana lini? Sijui mama yake alikuwa wa Germany, akakuja tukakulana, akaenda akaniambia ako na mimba, saizi mtoto amekufa, mtoto amekaa mwaka na hujai muona, alafu wewe unalia kuliko mama. Na sasa hiyo mama ya Gulf wako hapo wanaingia box. Wanaingia box, wanaingia box. Aki stop crying. Kababa wakiandika papo. Walikuwa wanaandika papo. Ni kwa akikorwo andikaga, sisemi team papo ni makosa, sawa iko sawa. Lakini kama ulikuwa unaandika papo hiyo siku ya matanga, uroso no ni ngoma itina. Uroso no ni ngoma itina. Because unaambia Mungu, nifundishe, nipe. Wengine ni kama nyinyi ni maadui wa Mungu. Kama hajawapea hiyo werefu, mwina thina hadu. Wengine ni kama hata hamuombewi na wazazi wenyu. Because hata kama hujui kuomba, maombi ya msasi inafaa kukupea akili ya kukuonyesha watiga wana Wanjiku. Ngiri ici ciaku thate ri, unaekelea pale ngiri 3 kwa mtu ambaye amekuja akaua mtoto yake. Mtoto ni bwege, hakuna. Hakuna, yani hata hey, hatujaipata drama kama hiyo. Hatujaipata mtu anakuja anasema mtoto amekufa na hajaiona huyo mtoto. Tunaenda moshari. Baka watu wa moshari wanauliza, nawaona tu kwa mitandao mkishaga na huku hakuna mtoto kama huyo. Surely. Surely. Na venye mlikuwa mnanitukana, mkituambia sijui nini sijui nini sijui nini. Hata saizi tuambieni mimi hapana kushaga. Ndigucaga ndikwenda wana. Ndikwenda wana kabathi kabathi eri niende nikakae chini nikunywe keg na ninunulie hao walevi wote nikiwaambia one time. Niende kwa walevi kwa base ya keg kwa pinches ama pale TRM ndogo niende niwaambie one time one time one time one time. Keg kila mtu apewe jug kuliko kuja hapa tunachangia mtu sijui nini ya indo si ya goma indo mtu anakaa chini. And do you know what? Do you know what? Let me tell you the truth. You see most of these people who changa, most of them, especially kwa ujinga, si hata hawa watu ya America, most of them are people who live lower lives than watu ambao wanachangianga. That is it. Manakaa maisha ambayo ni mashoshore kuliko ya hawa wanashagia. Mtu hana TV kama ile iko kule kwa Uru. Na anatoa pesa yake anashaga kwa Kuru, uza TV, pate ya CCTV. Uza TV, si ni familia yako? Uza TV, my dear, uza TV, uza kiti. My sister, uza kiti. Usa is your family, my dear. Please, let us tutoe hii ujinga inakuwa kwa akili. Wewe umeacha mtoto yako ushago, ulimwachia mama yako. Ukaenda Gulf kutafuta, unalipwa mshahara ya 27,000, 30,000 shillings. Wewe ndio unakuanga wa kwanza kuchanga kila. Si utume hata kwa pastor, at least pastor akure. Uambie Mungu mimi sikuwa najua Mungu, nilipea pastor nibariki tu. Anyway, that is it. Wewe pesa yako unatuma TikTok huku unataka kuonyeshana, you want to make somebody enticed. Now this is end month. Next month I'm telling you something else will come. Next month but one end month something else will come. This has happened for the whole years. So it is you to tell your God, God, nifungue akili, because it is not going to stop. It is you who is going to stop and uerefuke. Kuna watu wengine walierefuka wanaashana ujinga. Unaasha wale wameenda Gulf last year, at least wanyonyonyonywe. Wale walinyonywa na Fafa Wageshi. Mnaweza nyonywa tena? Team Fafa Wageshi wenye tulishagiaga Fafa Wageshi mnaweza shaga tena? Wenye tulishagiaga akina nani wenye walituibia miaka ya 2023 na 2022. Eh? Mnashagaga tena? Hamwezi washa wale wali nini juice washage. Coin Kores. Coin Kores kwanza alikula ngiri 5 ya Ken wakituambia ako na nini? Ako na Mercury. Ako na Mercury. Saizi Ken anaona kama ameinua mkudu huku juu. Aki mimi sijui akitu. Saizi Coin Kores ameinua mikudu hivi. Ameinua mikudu anakaa wale watu mabudha. Mare mabudha wanaenda kuomba. Mameinua mkudu juu, manafanya he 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 he. Sasa hiyo Ken aliamka asubuhi akaingia evening shift. So, why? Mwana Wito, uliingia evening shift. Eh? Ukakuja unasema wewe unasaidia Wakenya Afrika. Afrika watu wanawekwa heavy metal kwa damu. Eh? Watu wanawekwa heavy metal. Ukasema acha usaidie heavy metal itolewe. Saizi heavy metal anainua mkudu. Ameinua mkudu. Hmm? Hata mimi hiyo alinidanganya. Kuongea ukweli juu mimi nilikuelezea mpaka nikakuconvince. Eh? Nikaconvince. Tulimshagia 50,000 hapa. Saizi ndio huyu mkudu iko aje? Huwa. Eh? Saizi anafanya hivi, akifurutwa hizo dread zinafanywa hivi. Ni kama eh? Guys, hizi mavitu inafika mahali unafaa uwafikirie sasa. Unaona ehe, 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 washa ujiga. Unawasha ujiga, chai unakunywa, you move. You drink and move on. You listen, you don't judge. Chai nyua. Ukalisten ukaga kujudge. Una listen unawasha kujudge. Una move. Ukenda musene ni wega. Guru pia. Yes, Stan Guru. Stan Guru kwanza tulimuombea. Stan Guru mpaka maombi yangu. Guy. But at least Guru alitoroka TikTok. Hakurudi kutuibia tena. Hawa utakuta kuna mtu ako Gulf ashailipia koro rent. Ama amelipia. He, na Shepherd washana nao na Budohi. Sisi wenye tuliibiwa kitambo hatuwezi ibiwa saa hizi. Tushajua hizi maneno. Haya, Victoria M. Hizi vitu mnazioneaga Telegram gani? Hujona ya Chris, ya Chris iko. Ako na ka 7 inch kazuri, 7.5. Ka 7.5 hapo kulingana na my experience nikiangalia hivi. Ni ka 7.5. Kanono tu hivi vizuri, karaudi. Kako kwa gisa gisa kidogo lakini ukiangalia ni kitu tu ine sustainable. Ni kitu sustainable. Ni kitu unaweza nini? Ni kitu naweza propose. Mimi nilikuwa naogopea sana. Niliambiwa, nilisikia komanda. Komanda aliniambia Chris ametuunganisha, nikaogopa. Nikajua the next one month tunatukanwa na toothpick twetu. Kwenda kuona. Brotherhood is proud. Kama hizo ndio mama vinyongi zinatoka 1 million, hata mimi I would do them please. Let us be very honest. Hata ukinyogesha na mtu anakupea mapesa karibu inafika milioni, hata mimi nitanyogesha. Hata ukiwa America utanyogesha. Badala ya kwenda ushinde ukifanya mashift hiyo 2 hours na unaweza pata hiyo pesa na dakika 10, nyogesha upate. Na uzuri ya watu ya America, kwanza ukipata mtu ya America ni mzuri. They are ever busy. Akina Minwoi watakusumbua usiku tu 3 hours wakienda kulala. Wakusumbue mnyonge hiyo masani hivyo. Hii siku ingine mzima wako kasi. Wako kasi the whole day. Utapata mama wa Dubai. Kila saa akipata chance anakimbia kwa show. Video call. Akipata chance anakimbia kwa show. Na ndarĩkũhe mbeca cina bata, akuhe 7,000 mwisho wa mweri. Ni kama maziwa analipia. Maziwa. Maziwa ya monthly. Pata mu America kama Minwoi, manalipa nyumba ngiri mia. You know. Analipa nyumba ngiri mia, hakusubui sana 2 hours ama 1 hour, umuite bebe bebe mnyonge kidogo. Unajua hiyo baka uteka msichana. Unadhani hawa wanaume wanaga wasichana hawa? Akina Chris. Now you think there is an American there who has a husband. Unaona vile Minwoi alikuwa anasema ati yeye ni bibi ya Chris. Chris in his head even never knew he had a wife. He never knew. Ulisikia mpaka alimuuliza kwa hiyo life ya kwanza. I don't even know you have a wife. Wajeri Betty! Hey! Thank you. Hata hakuwaga anajua kama ako na bibi. Wewe kwa Amerika ndio unajua uko na bwana. Hapa Kenya ananyoga na wewe na bibi ako kitchen anaosha vyombo. Agoje mnyoge, mtume pesa, maende shopping, manunue supper. That is it. Na hivyo ndio tuna survive. Nimwambia sisi wote hatuwezi enda America. Tutige shida hivyo the green card. Lazima wengine wanaenda, wengine wanafanya chain of command. Chain of command. Hawa vijana mnaonaga wakinyoanyoa huku tu dread na hakuna kitu wanafanya, wanawaambiaga forex forex. Wewe mnaambiaga mnafikiria ni forex. Forex. Eh? Hapa nawaambiaga hakuna mtu hajanyonga. Hii TikTok hii gutiri mundu tanyongete. One day one time. Hey. Hakuna mtu hajanyonga. Hakuna mtu hatumi pisha. Ukipata mtu ya Amerika lazima pisha. Ukisikia mtu ana date mtu ya Amerika lazima pisha. Huyu wa nani? Huyu wa Kioi ameanza kwenda kwa Big Daddy. Msishangae mtakuja kumpata Telegram. Es Nyako, unajua hakuna exchange. Ng'ombe ni ng'ombe tu.
Haichange Kate. Kate mtakuja kumkuta mugakora kibonye kiu wikite uguo. Kitawafanyia hivyo kwa Telegram ya Kate. Kile ambayo Kioi alikuwa nakyo. I'm telling you, it will be the same. Because sasa hisi Big Daddy hakuji wakurane, kama anataka pesa ata exchange in. Exchange is kunyonga. Kate kuwa mrefu na mimi sijui utakuwaje mrefu, maana kibonye yako mataanikwa. That is it. Na ujue Big Daddy kwanza ako na bibi wawili, wewe ni watatu. Wale wawili wanapangishagwa line kama parade, ni kama watu mahabusu. Wanaanza kuambiwa, you know this is my first wife, this is my side chick, huyu amesalia huyu Kate. The same thing, huyo ni ule ule mtakuta kwanza huyo hana pesa. Hata sijui, unajua pia ukipata mtu wa Amerika kuwa na akili. Rĩu ũragira ũrĩa ũtarĩ kĩndũ, hata hana kitu. Senda hata ukaenda kwa huyu Steve Nice, waambie Sherira kusongee. Mwambie kusongea anaweza wa sustain. Ama hawa ndege ya chuma mataikoragwo na andu. Tafuta hawa. Tafuta hawa makina ndege ya chuma. Big Daddy hana, ndari kindu. Makiku gift ni money gani? Kama mtu ametoka hapa Kandara. No money gani? Wewe sema ni Amerika. Money gani? Hivyo ikienda sana hard heart. Na hiyo itakuwa kesho kutwa utaambiwa akikuchaba GITHAIGA na venye na kugiftingi. Na ni money gani yako hile limwe. Please, Kate, nani mkitafuta mtu wa Amerika sio jina tu. Kitu ya kwanza hawezi kupeleka Amerika. Kwa hivyo hiyo toa. Kama anaweza kupeleka Amerika that is something else. Kama hawezi kutoa kwa Amerika na hana pesa na ako na bibi wawili na ako na watoto karibu tano, ni ya nini? Na bado kuna maside chick, maconcubine. Eh? Akina Okaro wako hapo, wako hapo. Ako na maconcubine. Nikaa kuorekea Muli, Raf Muli. Huyu anashindaga live the whole time akigojea Lady Jacqueline amlipe. Mtu anaambia Lady Jacqueline amlipe lion moja kwa wiki na anakaa Amerika. Surely unaweza kuja kuniambia ati you are dating Raf Muli? Hmm? Raf Muli ama ule mwingine alishukwaga Siaro. Unaitwa Siaro. Ule wathire na Siaro. Unajua kuna vitu zingine hata ukipendea mtu boro, Big Daddy hata boro hana. Ah. Anyway, mapenzi ni yako. Mapenzi ni yako. Uliondokea Kioi ukaendea mlevi, Big Daddy ni improved. Ni kama Kioi ya kienyeji, improved kienyeji, Kioi ya GMO. Ni venye tu iko Amerika, iko bali, yeye hata kuchapa makofi, lakini everything else, kurewa, same WhatsApp group, wakirewa wanakuwa wazimu, same WhatsApp group. Hakuna pesa, same WhatsApp group. Wanategemea wa mama, same WhatsApp group. Ule hakuna nini. Mimi kama naweza kuadvise sister to sister. Sister to sister tunafanana. Tafadhali mimi ningekuambia endea mtu mwingine, sio Big Daddy. Don't. Alafu ladies, hata mwanaume akikwambia anakupenda, wacha kumpost. Don't embarrass yourself. Kate, don't embarrass yourself posting Big Daddy in the whole page of yours. Don't. You are still a young girl. You are still a person who an MP can approach. Hata labda kuna mbunge alikuwa amengojea uheal for 1 month. Wewe na kiherehere yako hata hujakaa miezi mbili, hata wiki mbili hujamaliza ushaanza kupost mtu. Kioi amepost wake, hata mimi wacha ni post. Wewe ni msichana, you cannot compare with Kioi. Kioi anaonekana kama yeye ni master. That is it, that is a society. Wewe unaonekana kama wewe ni kirukajia. Hata wiki haijaisha mashaanza kupost. Big Daddy, kama si Big Daddy staki, kama si Big Daddy wacha nikae single. 2 weeks mtu ashakuingia kwa kichwa, ashakuwa kichwa ikishakuwa wasimu. Unless unatuambia kitu kingine hata wewe. Unless unatuambia kitu kingine. Don't even post them. Leave them. Arume ni nyamu, ni kwaria ciaragia. Wacha wakae huko kwa closet. Wacha atume pesa akiwa kwa closet. Wacha watu wajue alikuwaga anakupenda baadaye. Hii kutandika kutandika everywhere. Ile siku atakuanika. Unaona venye Nyako aliaibika. Alikuwa anamuitanga my prime minister, my brother, my prime minister. Watu hako wanajua Google Nation never expected Nyako na ule mwingine wananyonganga. Walikuwa wanajua hawa ni viongozi wa Google. Viongozi wa Google, she attracts broke men. Oh. Ana attract wanaume broke. Si uombe Mungu. Kate, omba Mungu. Unajua hizi mashida zingine zinakuwa mashida za kiukoo. But you can pray to God, ask God, God, can you please make the people who see attracted to me wakuwe watu wako na kakitu. Ushaikuwa unatembea mahali lakini the people wanakuambia ks, ks. Ukiangalia nyumba unauliza Mungu, Mungu, is this the best?
Yaani unatembea hata hakuna mtu ako na gari anaweza kuambia ks, ks. Kuna wasichana hawajaiambiwa pshu na mtu ako kwa gari. Gutiri ni makanga, makanga kwa gari ukiingia unafanywa spanking. Puh! Anasema ni kukusukuma na kuspank na huko hao ndio unapata. Unapata wale manausa makaa, mamekaa black, hata huwezi jua sura yake kama ni brown skin ama ni light skin. Ukipita hapo umeosha miguu, umejipaka alemisi. Ukiangalia nyuma hujui kama ni yellow ama huyu ni wa black ama ni wa blue ama ni wa zee, hata huwezi jua. Kuna watu wako na hiyo damu ya kuattract sash, abia Mungu. Eh? Hiyo ni nini? Who is that? Thank you. Identity. How are you? Thank you so much. Ambia Mungu, Mungu nisaidie once in a while. Pepo la kukua kuattractiwa na maskini liniondokee. Mungu, nimezaliwa nikiwa maskini kama mimi. Nimezaliwa mahali kunaitwa Mishegui. Nilizaliwa mahali kunaitwa Kagemi Gisagi. Tukatoka hapo tukazidi kulipa rent na maadhi. Makaenda Misigui kitututu. Makakaa Mishegui ghetto, mahali watu walikuwa wanapupu, wanatupa makaratasi huko nje, wanafanya hivi mafi. Hua, unasikia mafi kwa nini yenyu, kwa mabati. Nayo kama ya maku, ukama ikia kiada. Nyoko akamea, akama ikia kiada. Hakuna hata show. Wengine tumekaa na mama zetu kwa manyumba zingine masigo ati mami no angenda guthi kahinda no amekire sure uko kwa soko kwanza no amire na kuu oke nyumba atari na mai mutwe atari na mai mwiri. You know those are the things that used to happen. Puppet! Hey, this is American, my friend. Oh, now you see the people who should be attracted to you. These are the people who should be attracted to. Ambia Mungu, Mungu, mimi naambiaga Mungu, kafagwe, I would rather be taken to Lang'ata kuliko kunirudisha Misigwi. Si ati sijai nasukia ama nadharau, lakini Mungu hapo hapana, tunaenda tukiendaga. Ila mwathani atiriri, God help me, niondoe kwa hiyo maneno. Wewe umetoka kudate Kioi, unaenda kudate Big Daddy. You have a catastrophe. Enda ile mlima ya Nakuru. Inaitwa nini? Prayer Mountain. Weta what ya? Aende huko Prayer Mountain, aombewe nyota itoke. Aombewe tu maana shida. Wengine ni mashida za kiukoo. Break these chains. Hata sisi tunajaribu kuzibreak. Tunajaribu kuzibreak. Mimi naambiaga mtu nyumba ya kwanza ya mawe nilikaa, nilijilipia. I paid my first mawe house ambayo nililala for 1 week. Nyumba ni kutoka nizaliwe sijai na nyumba ya mawe 1 week mimi. Labda boarding school, ile dormitory. Ya kwanza ni mimi nimejilipia Githurai 45. That is, I paid my first. Break it at the Heaven's Gate. Kate, washana na wanaume at the Heaven's Gate, enda uombewe, enda utoe hiyo roho, anza ku attract akina Petet. Kate is very beautiful. Look at Petet, very young, very demure. Anaongega Kisugu, anakuaga very, mshaienda kwa live yake. Ako level 32, hata na giftigi watu. Hata na giftigi watu, hana bibi. Wasichana wakimkatia anawaambia don't, not today. No, ako na tabia, si kuru, si akina Big Daddy. Tell God to bring such people in your life. Mtu ambaye unaona unaangalia kama iko future. Iko future. Na kuambia tu unaweza pata watu wawili wako na pesa na future zao ni mbaya. Bili ni tofauti. Can you compare huyu mzee wa Hannah Benta na ule mwingine, ule mzee mwingine wa huyu msichana mwingine toga nani? Huyu ameolewa bado na Mkisii. Nataka huyo wa Mkisii exactly the same man America huko wanafanya kazi huko but very different characters. Omba Mungu, Tifdori, Tifdori, Tifdori wa Onsare. Omba Mungu, ambia Mungu wa Tiffany nisaidie kama wangu Onsare. Washa kunipatia Samir. Usinipatie mwenye ataniambia nimshikie my co-wife miguu. Mwenye atakwambia inua miguu kwa lodging. Usinipatie mwenye ataniambia twende kwa nyumbani kwa ushago aniambie I'm the co-wife, I'm the co-wife birthday girl, I'm the co-wife. What the hell? Ukiomba Mkisii wa Amerika, omba ule ako na akili. Mungu akupatie ule ako na akili. Hana amekuwa na Samir for just 2 years. Amekuwa ameona co-wives 6 plus na wote wanatangazwa na wote wananunuliwa iPhone na wanakombolewa. Why guy? Mungu wangu. Guys, you pray to God, God listen to me. Today hata kama naomba Muamerika nipatie ule ako na akili, ako na pesa na akili.
Hata Mungu akikunyima pesa akupatia ako na akili peke yake, at least utaenda Amerika. Hata akikunyima wa akili akupatia wa pesa kama Samir, ni sawa tu. Wewe pata tu stress ukiwa kwenye CXW, CX5 kama Hana Benta. Pata stress ukilipa rent ya 70,000 kama Hana. Pata stress ukitumia ma gadget, hata si ma iPhone, inaitwa ma gadget. Ma Samsung S sijui 25, 27, Samsung Galaxy, hizo masimu. Get stress, lia kwa Range Rover, afadhali. Afadhali. Sasa unaanza kulia ukiwa na Big Daddy. Unaanza kulia, you have two co-wives. Two co-wives ambao America yenyewe inawashida, wako America na bado wako na mashida America. Ni wahika kuu. Kwa two co-wives, muthuri gwe America haisi kutoa nyege. Hana pesa ati atakutumia pesa ya maana, he has no money. Yeye anakaa huko anategemea, yeye ni babysitter. Kazi yake wa mabibi wanaenda kasi, wanamwashia watoto. Akae huko awatengeneze. Wewe ndio huyo umeanza kunyoga na yeye. That is double tragedy. Tragedy double. Hiyo ni kaa kutoka kwa Kioi, enyewe hiyo ni kutoka kwa frying pan kuingia kwa moto. Ni kutoka kwa Kioi kwenda kwa Big Daddy. They call it kabisa. They are just that way. Wanafanana kabisa. That one was not. Mimi niliona hiyo tu video to Kate. Kate, sikujui sana, lakini kama msharisha wa shai naweza kuadvise. Big Daddy is not the best option. Hata Cindy mwenyewe hawezi enda. Hata Cindy na alikuwa anauza 100. Cindy saizi hawezi pea Big Daddy maheni. Washa watu wakae na mashida zao. Washa watu wakae na maproblems zao. Let people solve their own issues. People, imagine ukienda kwa familia, you are going to a family of 5. Unaenda kuwasaidia kusolve nini? Unaenda kuwasaidia kusolve nini? Hata heri Kioi alikuwa amewasha ule Masai wake, amemwacha na huko ushago. At least hata labda ako na shamba. Hata kama wewe ni co-wife, utakuwa na kakashamba mahali huko na huko Loitoktok. Huyu li. Mi sometimes ladies mnatufanyiaga maneno. Nginya mundu akarigwa kumutetera aje. Sasa mimi nitawatetea aje shwari? Nitawatetea aje? Juu kesho kutwa mimi naona wakinyonga. Na mimi sasa nadharau Big Daddy. Mimi naona wakinyonga. Kenya alifanyia nyako. Oh. Mnadhani ina shade? Eh? Mnadhani ina shade? Tutakuja kuona kibonya ya Kioi huku. Sasa tutakuwa tunaona the Kioi family. Already tuko na bora yake. Sasa tunangoja tuone kibwenye inakuja. The Kioi's family. Haya guys, ladies and gentlemen, with all that said and done, it's 6 p.m. I have to go. Thank you so much kwa wale wote ambao wameni gift. Thank you so much, American. Thank you so much, my friends. Thank you so much. Sikuwa nataka kukaa sana, nimekaa 1 hour 30, 1 hour 30 minutes. That is enough, guys. 1 hour 30 minutes. That is good. That is good, that is good, that is good. Once in a while ni vizuri tunakuja, tunaongea 1 2 3, tunamaliza, tunaenda. Hakuna update. Update gani mnataka ingine? Kuna update. Baba Rao nimekanyaga Shuku Kitenge, maana anaingililia, ana shida akiingililia nani? Chris. Naye mwingine ule kitu wa Kioi naye ameendea Big Daddy. Ametoka kwa frying pan akaingia kwa moto. Chai yako, chai yangu gani? Yangu gani? Mmesikia niko na miba? Kuna mtu mahali amesema niko na miba yake? Kuna mtu amesema niko na Habakuka, Habakuka shana hiyo chai yao. Hiyo mashai mahana kama kiria. Ni madhufu. Hiyo hata ikwagi chai inakuwa masupu. Hiyo chai ya watu ya Facebook. Alafu unajua Facebook the way kuna kuwaga na mashida. That place is Ebu ni hizo mashai za kina Habakuka kina Karago zinakuwaga nini? Ukujie jioni. Nitakuja jioni masaa ya mboka, of course. Nitakuja jioni masaa ya mboka. Na mkuje mnisaidie, mkuje mnanisupport masaa ya mboka. Na asha kutandikwa na Hana Benta. Umenipea miba. Toa. Toa hiyo yenye nilikupea, my dear. Toa, toa tupo huko kwa show. Teka gatena kuu kioro. Kana ukarute uhe ndigakuoya lini. Trisa Kamerebeka, Trisa Kamerebeka ni kama kanaolewa kwingine. Mimi nikiangalia Trisa ni kama kameanza, ni kama kameamua. Ni kama Trisa kameamua ni makeup. Ni kama Trisa ameamua ni mtu ya makeup.
Na ni kama kunaenda kuwaka hivi karibuni. Unaona niweza kuongea wameanza kurudiana. Niliongea juzi nikasema nani wa Maspea siku hizi hatag Habakuk. Mara moja akamtag. Hadi akaenda kwa comment section hadi Habakuk akapost. Kunaenda kuwaka moto. Kunaenda kukuwa na side ya Triza na side ingine. Kuna watu hawafurahishi na Triza ku move on, lakini mimi nilisema whatever Triza decides as an adult, that is what I stand with. Aende, enda koya na kugenia thi. Alikuwa amekaa na nyege miaka 2. Sasa alikuwa amekaa na nyege miaka 2. Please. Hiyo nyege ya miaka 2 washa ende akape mwingine. Kwanza ka kijana kako na gufu lika yake. Ni akakahe. Ende akakape. We. Na chai ya Tess na bogi yake. Hiyo ni chai ya mabadis. Hiyo ni ya mabadis. Wale wasichana wale wanakuliwa wanalipwa 5000. Nilikuwa nasikia usiku ingine. Hao, hiyo ni chai ya hiyo ni ya watu ya Kilimani. Eh? Hiyo si ya, hiyo ni chai wa Kilimani. Hii hata ukisema hapa hata kuna 90% hata hawezi elewa nini unaongelelea. Hawa wanapenda kusikia chai ya Karago, Hana Benta, Meririda. Hawa wanapenda kusikia akina Meririda. Hiyo ya akina Tess hata wanashangaa Tess ni nani? Hmm? Wale wanakuliwa na mbaba, wanapewa 5000. Niliwaona. The buddies. Hmm? Hawa wanapenda ya koro. Wanapenda kusikia chai ya kina koro. Eh? Ladies and gentlemen. Kwa heri, kwa heri. Tess ni nani? I'm sure hamjui. Lakini kuna chai ingine moto. Enda uangalie Tess Squad. Enda uangalie tu Tess Squad. Uangalie hiyo chai. Najua that's another
Money. I'm thinking to discharge. That's the reason hata niko home, nimeshinda home huku.
Wataachana na Triza, nani ameashiwa ng'ombe? Kulu ameshitiwa na nani? Kwa hiyo alikunywa popo.